Kwangu mimi nasema asante na kupa kongole mtazamaji wa ITV popote pale ulipo. Ukiniona tu basi naamini ushajua kwamba huyu mzee nini kinachofuatia. Naitwa Sande mwana wa Temba, unaweza kuniita mzee wa Manjumati, mtembezi kweli kweli. Mimi naweza kuja hata mkoa wako popote pale kwenye hoteli kubwa kubwa, nyumbani, wapishi binafsi. Lengo nia madhumuni ni kukufanya wewe mtazamaji moja ujifunze kwa kuona, lakini ulete mabadiliko pia chanya kwenye utaratibu wako wa milo ama vyakula. Tunapenda sana vyakula zoeleka, lakini pia tunapika hata vyakula vya kisasa, halikadhalika vyakula vya kimataifa, lakini hata vyakula vya kiasili, ili mradi tu uone utamaduni wa mwenzako. Kuna baadhi ya vyakula watu wanalaumu sana, wananiambia mzee wa Manjumati unapendelea ukiona kuku masamaki, si mapweza, si manini, lakini mbona vyakula vyetu vizoeleka hatujawahi kuviona, hatujawahi kuona makande, si hatujawahi kuona sijui unapika matembele, si hatujawahi kuona nini. Sasa nimekuja maeneo ya Goba, Tatedo hapa, na nimekutana na mpishi nguli dada yangu. Mimi naitwa Sande mwana wa Temba, unaitwa nani?
Naitwa Katarina Alois.
Katarina Aloisi, mpishi wetu siku ya leo. Hebu tuambie watazamaji wetu huwa wanatamani kuona utofauti wa vyakula pia, lakini hata tunavyoviandaa hususani na vitu kama hivi. Leo tunatengeneza nini hapa Tatedo?
Makande na maharage pia.
Sasa kuna watu pia wananiulizaga kwenye vipindi kwamba kuna kina mama wako vijijini kule kabisa. Wewe ni Mchaga? Kuna Wachaga wengine wako Uru Kishimundu Mararo kule napotokea mimi, kuna Wasukuma, kuna Wangoni, kila sehemu kuna Waya wako kule Nshamba Muleba, wanakuwa hawana majiko ya kisasa.
Mimi ni Mchaga.
Unajua unaenda sehemu unakuta kuna maoveni, sio unakuta sio majiko gani ya kisasa ya gesi, wao wanatumia majiko ya kawaida. Je, wanaweza kutumia majiko yao wakapika vyakula vizuri kama hivi mnavyofanya nyinyi?
Wanaweza kutumia
Sasa makande. Makande ni ya kabila gani? Maana kuna makande ya Kipare, kuna makande ya Wachaga, Wangoni wana makande yao, si kila kabila na makande yao. Mishakula makande mengine ya mahindi mabichi. Haya makande yanapendelewa na watu wa kabila gani na kipindi gani ni sahihi kula makande haya?
haya makande yanapendelewa zaidi na Wapare, watani wetu, lakini pia sisi Wachaga tunayapenda na nitapika kwa pishi la Kichaga tulivyozoea sisi kuyapika.
Sasa kwa hiyo maharage ni lazima haya ya njano, maana kuna aina tofauti tofauti ya maharage. Kuna yale maharage ya kijivu, kuna maharage mekundu.
Maharage
Kwa nini umechagua haya ya njano?
nimechagua ya njano kwa sababu yana ladha nzuri na huwa yanaiva kwa haraka.
Kwa haraka.
Lakini maharage yoyote unaweza ukatumia ile soya ya kijivu ama chochote, unaweza ukatumia yale uliozoea kama kawaida kutumia.
Na kuhusu mahindi nilisema mwanzo kwamba nishakula makande ya mahindi mabichi yale. Yani mahindi yale ambayo tunaweza kuyachoma, watu wanatengenezea makande. Utofauti wake ni nini sasa na makande haya?
Tofauti yake ni kwamba mahindi haya yamekobolewa.
Mahindi haya.
Ni mahindi makavu yakakobolewa. Yale mengine ni mahindi mabichi yaliyopukuchuliwa. Hata kwa ndugu zangu huko Benani wanatumia sana hiyo mahindi yale ambayo ni hayajakauka bado ni fresh, wameyatoa shambani wanapukuchua. Kwa hiyo wao wana namna yao pia ya kupika, huwa hawaungi ungi kama tunavyounga, lakini hili ni pishi ambalo linapendwa sana na hayo makabila mawili. Na tutaunga kama ambavyo kwa vifaa ambavyo viungo.
Na ni viungo ni hivi tu ama unaweza kuongeza mbwembwe nyingine?
Unaweza ukaongeza mbwembwe nyingine kadiri ulivyozoea, unaweza ukaongeza nyanya, unaweza, wengine wanapendelea na kitunguu swaumu, wengine wanapendelea chochote, lakini sisi tutatumia viungo hivi pamoja na nazi pia pale mwishoni kama ambavyo tutaona.
Sawa sawa. Mtazamaji wa kipindi bora cha mapishi, mimi nadhani na kiu yako sasa, Wale ambao mlitaka kuona upishi wa vyakula hivi makande, mtaona kila aina ya vyakula sasa hivi. Lengo tujifunze, tuwete mabadiliko chanya. Namwacha dada yangu mpishi nguli hapa Katarina kutoka Tatedo huku maeneo ya Goba. Ukifika eneo moja maarufu kweli kweli, anatuandalia sasa hatua kwa hatua, lolote chochote, naomba utawasiliana naye kwa sababu namba yake ya simu itakuwa inapita kwenye kipindi. Kama una maswali, unahitaji lolote, bwana, hebu tuonyeshe tena, tunataka tuje, sisi tufanye nini, kazi kwako. Sande mwana wa Temba nakaa pembeni, Katarina endelea.
Namna tunavyoandaa makande yetu, hatua za kwanza kabisa ni kuchambua makande yetu kama ambavyo tumezoea. Kwa hiyo utatoa yale vyote ambavyo havihitajiki, yale ambayo hayajakoboka vizuri, kwa sababu wakati wa kula utayasikia maganda yake, kwa hiyo huwa hayafurahishi sana. Kwa hiyo utaanza kwa kutoa yale ambayo hayajakoboka vizuri, yaliyobaki na maganda, lakini pia utatoa na uchafu mwingine wote ambao utakuwepo. Baada ya kumaliza kuchambua, hatua inayofuata tunayaosha.
Sasa kwenye jiko letu ambalo tunatumia leo, jiko la umeme lenye pressure ama electric pressure cooker kwa Kiingereza, unaweza ukaandaa vyote kwa pamoja, makande na maharage. Wengine wamezoea kwenye majiko yale ya kawaida, anaanza kuchambua makande, anayaosha, anaweka jikoni, anachemsha kwa dakika 30, alafu ndio anaweka maharage. Kwenye jiko letu tunachanganya vyote kwa pamoja kuanzia mwanzo. Kwa hiyo ndio maana naviandaa vyote kwa pamoja, na hata kuosha naweza kuviosha tu kwa pamoja vyote, halafu nikaviweka kwa mara moja. Kwa hiyo nitaosha makande yangu na maharage yangu vizuri kabisa, na unaosha vizuri kwa sababu vingine vinahifadhiwa kwa kuwekwa dawa zile za kuhifadhi. Kwa hiyo unahakikisha unayaosha vizuri na maji ya kutosha. Baada ya kuosha mahindi yetu na makande yetu vizuri, kama nilivyosema, tutatumia jiko hili la umeme lenye pressure na sufuria lake ni hili. Kwa hiyo tutaweka vitu vyetu kwenye hili sufuria la ndani ambalo ndio chakula huwa kinawekwa. Baada ya kuweka mahindi yetu, mchanganyiko wa mahindi yetu na maharage kwenye jiko letu, kwenye sufuria letu, kuna kikombe ambacho huwa kinakuja pamoja na jiko, ni hiki hapa. Kama hukupima dukani mahindi yako na maharage, hapa tumeweka nusu kilo ya maharage na nusu kilo ya mahindi. Kama hukupima kwenye mzani wa kawaida, unaweza pia ukatumia hiki kikombe kupima. Vikombe viwili unapata robo kilo, vikombe vinne unapata nusu kilo. Kwa hiyo na kipimo cha maji pia cha chakula chetu huwa tunatumia kikombe hiki hapa kupima. Kwa kilo moja, maana hapa tumepata kilo moja, maharage nusu kilo, mahindi nusu kilo. Kwa hiyo ni kilo moja tunapika. Ni vikombe 14 vya maji. Kwa hiyo tunapima kwa namna hii hadi vinafika 14. Kwa hiyo maji yetu tumeshayapima tayari, kwa hiyo sisi tutaweka moja kwa moja. Na ukishaweka mahindi yako na maharage na kipimo cha maji kinachohitajika, unahakikisha sufuria ni kavu kwa nje, kwa sababu hili ni jiko la umeme. Tunajua kabisa umeme na maji huwa vinapendana. Kwa hiyo unahakikisha ni mazingira yako ni masafi, jiko ni safi. Kwa hiyo tunafunika sasa. Kwa hiyo hatua za awali za kuandaa makande yetu, tunaweka dakika 60 makande yetu kwenye jiko hili yanaiva kwa dakika 60. Baada ya kuweka vitu vyetu jikoni, maanake tutaandaa mahitaji yake, na tutahitaji hoho. Utaweka kadiri ulivyozoea kwa kipimo unachopenda. Mimi nina vitunguu vyangu viwili vikubwa hapa, nina hoho moja na nusu ya wastani tu, alafu nina karoti mbili. Namna ambavyo unaviandaa ni namna ambavyo wewe pia umezoea. Kwa hiyo baada ya kuandaa mahitaji yetu, tutakuwa na hivi vitu kama ambavyo tumeviandaa. Tutahitaji pia tui la nazi pale mwishoni. Kwa hiyo hivi tutavifunikia kusubiri makande yetu yatakapoiva kwa zile dakika 60 tulizoweka. Sasa dakika zetu 60 zimeisha za kupika kande. Jiko letu linapika automatically, kwa hiyo limezunguka kwa kuhesabu zile dakika zimeisha, kwa hiyo limejizima. Kwa hiyo baada ya kujizima tunasubiri ile pressure iishe, kwa maana ya kutumia pia ile pressure tunasema ni nishati, ukiipoteza yenyewe ndio inayopika. Ndio maana jiko letu linatumia umeme kidogo. Kwa hiyo baada ya dakika zile kuisha, tunafunua kama hivi. Alafu tunaweka sasa vile viungo vyetu ambavyo tulikuwa tumesha viandaa. Tutaweka viungo vyetu, tutaweka pia chumvi yetu ya wastani kama ambavyo umezoea, kipimo ulichozoea mwenyewe.
Ni kama kijiko kimoja. Alafu utaweka na mafuta. Alafu unachanganya vizuri. Naongeza kiasi kidogo cha maji ili kuwe na mchuzi vizuri. Tosha. Alafu tutafunika tena jiko letu na tutaongeza dakika 10 kwa ajili ya kuivisha viungo vyetu. Kwa hiyo ndani ya dakika 10 viungo vyetu vitakuwa vimeiva. Halafu tutamalizia kwa kuweka tui letu la nazi. Baada ya dakika zetu 10 za kuivisha viungo kuisha, tunafunua kwa ajili ya kuweka sasa kuunga nazi yetu. Kwa hiyo unaweza ukatumia nazi yoyote. Unaweza ukatumia nazi ya tui ya kawaida ya kukuna, ama unaweza ukatumia ya kununua, ya kopo, ya paketi. Ni wewe tu unavyopendelea ama ulivyozoea. Kwa hiyo utakoroga tui lako vizuri. Kama tunavyojua ukiacha tui huwa linakatika, na huwa hatufuniki pia tui. Unapoweka tui unalichanganya changanya na chakula chako vizuri ili lisikatike. Kwa hiyo makande yetu yako tayari. Unaweza ukatumia kama unapenda kutumia na mchuzi wa nyama, unaweza ukatumia, kama unaweza ukala hivyo hivyo. Wengine wanapenda kuweka maparachichi, wengine wanafunzi wanapenda kuweka masukari, lakini kwa afya zaidi unaweza ukatumia kama kilivyo, ama ukaongeza mboga za majani kidogo, ama ukatumia kwa nyama pia.
Wanasema uzuri wa ngoma ingia ucheze, na mimi nimeshaingia sasa kwa ajili ya kucheza. Wale ambao mlikuwa mnasema mzee wa Manjumati kila siku unapika vinono tu, vyakula vya asili, wewe hatuwezi kupika makande. Sasa Wapare, Wachaga, kabila ambao wanapenda sana makande na makabila mengine pia ambao labda hata kule Iringa, Mbeya wanapika makande kwa kutumia mahindi yale mabichi, lakini yani mahindi ambayo yamekobolewa, kwa tunaona utofauti kidogo. Lakini pia hata ladha, hata namna gani unaweza kupika makande kwa kutumia pressure cooker, jiko la pressure cooker kama hili inakuwa tofauti na wale ambao tunatumia mikaa ama majiko mengine. Labda ungepakua watu waone hata aina ya uzuri ama aina ya make, harufu inayotoka hapa ni harufu nzuri kweli kweli. Kumbuka vile viungo alivyoviweka vile vimeivia umo umo. Kwa hiyo unaona namna gani unapata ladha nzuri kabla hata hujaanza kula. Naiti kwamba ungeweza kuchomoka ndani ya runinga yako hapa ukaja hapa Tatedo, basi ungeweza kufanya hivyo, lakini namba ya simu yako inapita, naamini mawasiliano yatafanyika ili tuje tujifunze zaidi. Kujifunza kwa kuona ni bora zaidi kuliko kujifunza kwa kusikia tu ama kwa kusoma. Kwa hiyo makanda bwana, mimi napenda sana kuonja, lakini haya sitaki kuonja hadharani. Mimi haya naondoka nayo. Au sio? Nataka niwapelekee ofisini wakaonje pia watu wangu wa nguvu kule. Hata mtazamaji, kitakachobaki utakula. Neno la mwisho kwa watazamaji wetu.
Neno la mwisho, kwa kweli chakula kinachopikwa kwenye jiko la umeme la pressure cooker kinakuwa kitamu sana. Kama tulivyoona kwa saa moja tumepika makande yetu yamelainika vizuri, yamekuwa na ladha nzuri.
Mimi nakushukuru wewe ambaye umekaa mbele ya runinga yako mwanzo mpaka mwisho. Kama nilivyosema, chochote lolote, namba ya simu inapita, ama njoo maeneo ya Goba huku Tatedo. Ukifika uliza tu utakutana na wataalamu hapa. Asante sana mpiga picha Daudi Pangaya, kadhalika wewe ambaye unatazama nakupa sauti yana ondoka nayo, umesema asanteni.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.